Na mtazamaji, wadau wa kutetea haki za wasichana kutoka kaunti ya Migori wameelezea hofu kuhusu hatma ya zaidi ya wasichana 500 kutoka kaunti hiyo waliotoroka kwao wakihepa kukeketwa.
Na wasichana hao wamekuwa wakiishi katika vituo mbalimbali katika kaunti hiyo wasijue mustakabali wao.
Ni katika shule ya msingi ya wasichana ya Tarang'anya ambapo tunakutana na Saumu Chacha na Mary Mwita, sio majina yao kamili, ambao ni miongoni mwa zaidi ya wasichana 200 ambao wanaishi katika shule hii ambayo imekuwa makao ya kimbilio kwa wanaokwepa ukeketaji. Wanaeleza yaliyowalazimu kutoroka makwao.
Mi ndo msichana wa sita, tuko wa saba, na katika familia wasichana wengine walilazimishwa wakakeketwa, na vile naona maisha yao si haiendi sawa. Na hapa katika Wakuria, msichana anapokeketwa, kitu ya kwanza yenye anaweka mbele ni kuoleka, aolewe, awapee ng'ombe ili wasomeshe vijana. Ndio maana sitaki nikeketwe.
Community ndio wanataka tutairiwe, ndio wananiforce nitairiwe, but mimi sitaki. Wananitusi sana juu mimi sijakeketwa.
Saumu na Mary ni kati ya zaidi ya wasichana 500 wanaoishi katika zaidi ya makao 7 ya kimbilio katika kaunti ya Migori, baadhi yao yakiwa shule. Kitendawili sasa kikiwa jinsi watakavyorudi nyumbani shule zitakapofunguliwa na hatma yao kama wanaokwepa kukeketwa.
Ni ile tu shule imewahi kufunguliwa, but hatungependa kwenda nyumbani. Yaani tunahudumiwa sana hata kuliko nyumbani. Tunafundishwa mambo ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha yetu.
Sasa hizi Kuria tumekuwa na zaidi ya rescue centers, rescue spaces kama 7 msimu huu wa ukeketaji, ambao zimeweza kuchukua zaidi ya wasichana 512. Sasa matatizo ambayo tunakumbana nayo ni kwamba njia ya kuwarudisha nyumbani, bado wazazi wao ngali wako na mauchungu kwa sababu hawajaweza kutimiza lengo ambalo walikuwa wamejipangia kwa wasichana wao.
Wadau wa kutetea haki za wasichana na wanawake wamepasha moto mikakati ya kuelimisha jamii hiyo kuhusu athari za mila na desturi zilizopitwa na wakati.
Ingawaje kumekuwa na dhana za jamii kwamba pengine msichana asipokeketwa hatafanya majukumu moja mbili tatu, lakini tumejaribu kuiangazia tukapata kwamba tu hiyo ni dhana tu ambazo hazina msingi, ni dhana zisizokuwa na maana ambazo ukijaribu kuziangalia zimefanya jamii ya Kuria imebaki nyuma sana.
The county has continuously supported through the gender department to reach these girls where they are through churches, through the community-based groups.
Ningependa pia wazazi wanaonisikiliza wakaweze kusimama pamoja na sisi, watushike mkono kabisa, ili tuweze kuachana na hizi vitu kabisa, na waweze kutunga mkono, tuweze kusoma kwa bidii, pia sisi tuwe viongozi wa kesho.
Ni ndoto ambayo itatimia tu iwapo jamii husika zitaasi mila potovu ya ukeketaji na kuelimisha mtoto wa kike. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, Rais William Ruto amehitimisha ziara ya